Naomba ungane nami tunapoenda kwenye maombi haya ya kurudisha nafsi ambazo zimetekwa. Mimi sijui, yamkini umefungwa au yamkini familia yako imefungwa, yamkini familia yako imekamatwa na imeshikiliwa. Na mimi ninaamini kabisa Mungu ninayemwomba ni Mungu mwaminifu, ni Mungu anayetenda, ni Mungu anayefanya, ni Mungu anayesikia, ni Mungu aliyesema niite nami nitaitika. Nami ninainua katika jina la Yesu moyo wako mahali ulipo na mwili wako mahali ulipo na nafsi yako mahali ulipo. Ninainua familia hii inayofuatilia, ninamwinua baba huyo na mama huyo anayefuatilia saa hii katika jina la Yesu. Oh, kila roho iliyokukamata, kila roho iliyokushikilia, wachawi waliokushikilia, waganga waliokushikilia, mapepo yaliyokushikilia, majini yaliyokushikilia, miungu iliyokushikilia, katika jina la Yesu Kristo na kwa damu ya Yesu Kristo, ninatuma moto wa Mungu aliye hai, ninatuma nguvu za Mungu aliye hai, ninatuma kombora la Bwana katika jina la Yesu. Ile damu ya Yesu iliyomwagika pale juu msalabani, ile damu ya Yesu iliyomwagika pale Kalvari, ile damu ya Yesu ambayo ndiyo damu ya ukombozi, ikapita saa hii, ikapita saa hii, ikapita saa hii juu ya kila nafsi iliyokamatwa, juu ya kila nafsi iliyoshikiliwa, juu ya kila nafsi iliyotekwa, juu ya kila nafsi iliyofanywa kwa mawindo. Oh, kwa jina la Yesu na kwa damu ya Yesu, ninaita nguvu za Bwana, ninaita uwezo wa Bwana, ninaita mamlaka ya Bwana katika jina la Yesu na kwa damu ya Yesu. Hayo mapepo yaliyotuma kukuharibu, hayo mapepo yaliyotuma kuharibu uchumi wako, hayo mapepo yaliyotuma kufunga nafsi yako, katika jina la Yesu, enyi mapepo na majini, toka, achia sasa kwa jina la Yesu, toka sasa, toka sasa, toka sasa, toka sasa. Nateketeza na kuangusha hayo magereza ya kichawi, hayo magereza ya kiganga, hayo magereza ya kipepo, hayo magereza ya uchawi na ushirikina, katika jina la Yesu ninayachoma moto, ninayateketeza, ninayaangamiza. Oh, kwa jina la Yesu, enyi mapepo na majini, mwachie huyo mama, achie huyo baba, achie nafsi yake, achie nafsi yake. Narudisha leo kila nafsi ambayo imeshikiliwa, imekamatwa, nairudisha, narudisha, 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 narudisha kwa jina la Yesu, narudisha kwa damu ya Yesu, narudisha kwa jina la Yesu. Rapokoshakata rapashakata. Roho Mtakatifu ingilia kati, Mungu uliye hai ingilia kati, Kristo uliye hai ingilia kati, waliofungwa chini ya bahari, waliofungwa katikati ya bahari, waliofungwa huko misituni, waliofungwa kwenye majumba ya wachawi, kwenye majumba ya waganga, kwenye majumba yote. Oh, hayo mapango na hayo mashimo walipoweka nafsi za watu hawa, ninatamka leo, rudisha, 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 rudisha. Pigwa fire, pigwa fire, pigwa fire, pigwa fire, pigwa fire, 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 fire. Ninatuma radi juu ya hayo mapepo, ninatuma radi juu ya hao wachawi. Waachie kila nafsi, waachie kila nafsi, waachie kila nafsi, waachie kila nafsi, waachie kila nafsi kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu. Oh, Roho Mtakatifu, funika kina mama hao na kina baba na kina dada katika jina la Yesu. Na ninawaombea e Bwana, uwabariki na kuwahifadhi, uwabariki na kuwainua saa hii, ni katika jina la Yesu. Oh, haleluya, haleluya. Mtumishi wa Bwana, endelea kufuatilia YouTube hii, channel hii, na endelea kusubscribe ili tunapoweka mafundisho haya na maombi haya, ili uwe wa kwanza kufikiwa na maombi haya, na ninaamini yatakubariki na kukufungua na kukuweka huru. Endelea kushare na watu wengine, na Mungu aliye hai atakubariki na kukuinua. Ni katika jina la Yesu na kwa damu ya Yesu, amen.